Akizungumza katika eneo la Kajiado ya Kati wakati wa ibada, Kalonzo Musyoka amewahimiza Wakenya kutoogopa vitisho vya serikali ya Rais William Ruto kupitia polisi.
Tolosho.
Kinara wa Wiper aliapa kuwa atakuwa mstari wa mbele katika kupigania haki za wananchi na kuhakikisha kuwa haki za kikatiba zinaheshimiwa.
We are the alternative government of the Republic of Kenya. Nini basi wauawe? Leo tumesoma story ya vijana watatu, Aslam na ndugu yake Jamil na Bob Njagi, ambao walishikwa Kitengela. Kwanza Bob Njagi alitolewa kwa matatu, abiria wenzake akasema msimchukue. Watu wakajitambulisha wakasema wao ni polisi, yaani ukiukaji wa sheria.
Tuna katiba, tuna mwongozo wa sheria. Kama watu wanataka kufanya maandamano, wana haki ya kikatiba, sababu wamefinywa na ushuru, wamefinywa na sera mbaya ambayo inafanya watoto kutoka jamii maskini sasa wasiende chuo kikuu. Wamefinywa na ufisadi, sababu wanaona ile mali ya umma ya Kenya iko inauzwa.
Operation Okoa Kenya na Operation Okoa Zakayo. Wewe kama uko Operation Okoa Zakayo, chukua mkono juu, hata yangu nimeweka chini.
Kalonzo ameungwa mkono na viongozi wa kisiasa kama vile Eugene Wamalwa na Jeremiah Kioni.
Na siku ile juzi mahakama imeita IG wa polisi kusema watoto wako wapi ama aende jela. Siku hiyo ndio umewachilia hawa vijana watatu wa Kitengela. So leo tukija Kajiado, tuwataka tuambie Bwana Ruto na serikali yake ya Kenya Kwanza ya kwamba the issue of abductions, enforced disappearances and killings of young Kenyans must stop. Mambo haya lazima yakome.
Hakuna chama inaitwa UDA itakuwa kwa mlima 2027. Hakuna. Hata Ruto mwenyewe hatasimama na UDA.
Matamshi haya ya Kalonzo yanatolewa siku chache tu baada ya kaka wawili na mwanaharakati waliotekwa nyara na maafisa wa polisi kuachiliwa huru baada ya kushikiliwa kwa siku 31. Mariam Jahid, K24, Nairobi.